Ya serikali ya Zanzibar kupiga marufuku uchimbaji wa mawe na ubanjaji wa kokoto ambao kwa asilimia kubwa wananchi wenye hali duni ya maisha ndiyo waliokuwa wamejiajiri na kutegemea kulisha familia zao kwa kazi hiyo ya ubanjaji wa kokoto, sasa hali zao zimekuwa tete na kuipigia magoti serikali. Wakizungumza na KTV, baadhi ya wananchi wa Shakani ambao ndio wanaojihusisha na biashara hiyo ya ubanjaji wa kokoto wanasema wanaiomba serikali iwaangalie kwa jicho la pili, kwani familia zao zitakufa njaa wakiacha kazi hiyo, ikizingatiwa kuwa ajira ni ngumu.
Tutasaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ndio chanzo chetu sisi cha kutegemea kimaisha, ndio kama hivyo, sio bana? Kuokota mawe, kugonga kokoto, kuuza, tunapata maslahi yetu ya kula. Hatuna kazi au shughuli nyingine za kufanya, au sio? Na ukicheki shughuli zote zimezuiliwa. Hakuna kuchimba jiwe, ndio kama hivyo, kokoto pia zimezuiliwa, tutaishi vipi? Na sisi tunaishi hapo kutegemea kwamba nguvu zetu. Hatujaajiriwa sisi. Tunajiajiri, tunazuiliwa, tutafanyaje tufikiri? Kwamba sisi hatuna kazi, si ndio? Itasababisha kwamba kuiba. Tukiiba tutafanyaje? Sitakamata, tutafungwa.
Na mna familia.
Na tuna familia. Na tuliambiwa kwamba asiyekuwa na kazi anafanya nini? Ajitegemee kwa nguvu zake. Sasa unajitegemea kwa nguvu zako, unazuiliwa. Zidi hapo kinachoendelea ni kitu gani? Si wizi. Cha kufanyika sisi watuachie tu kwamba sisi tunatumia nguvu zetu, tunakota bado, tunagonga, tunapata riziki, tunakula na watoto. Au sio bwana? Waturuhusu sisi tufanye kazi zetu kwa shughuli zetu za kawaida.
Bwana, ninachokuomba, naomba serikali kama sisi wafanyakazi wadogo wadogo kwa kazi za kujisaidia ituonee huruma ili tupate na sisi tupate riziki, kwa sababu hatuna kazi nyingine ya kufanya isipokuwa ndio kazi hii ndio natutolea riziki sisi wenyewe. Kwa sisi wanyonge zitabidi tutapata tabu, kwa sababu hatuna nyanzo nyingine au hatuna kazi nyingine ya kufanya isipokuwa hizi ndio natupa riziki zetu.
Huyu ni mwanamama ambaye ana watoto watatu na ameona kuliko kukaa nyumbani bure ni bora afanye shughuli ya ubanjaji wa kokoto ili aweze kusaidiana na mumewe kulisha familia na mahitaji mengine licha ya changamoto anazokutana nazo.
Kazi nimeanza zamani sana.
Kama miaka mingapi?
Zamani nafika hata miaka 5. Nafanya we alafu naacha napumzika.
Kwani
Kiona saa nyingine inaumiza hii kazi. Inaumiza, si unajua mawe haya? Kusema kila siku uokote unakuwa unaumia kifua na unabeba kichwani sasa. Kama una pesa angalau unachukua gari ya ng'ombe unaleta.
kazi hii hapa inakusaidia nini kama mwanamke?
Mie kazi hii nikiuza inanisaidia matumizi yangu ya nyumbani, wanangu kama baba yao hana pesa natoa shule ada, hii nasaidia.
Kuna changamoto zozote labda unakutana nazo katika ufanyaji wa kazi yako hii au nini kupiga kokoto?
Changamoto ipo sababu mawe ndo tatizo. Mawe unaweza ukaenda sehemu ukaokota, mwenyewe akikukuta na kutoa, kwambia a hamna kuokota mawe. Sasa hivi hamna kuokota mawe.
Sasa unauzaje yani kazi, kwenye kazi kama hiyo unakuwa unauza kivipi yani?
Yaani hii kazi hii unagonga, anakuja tu mteja mwenyewe. Anakuja hapa anataka kokoto, unamuuzia. Mwingine kwa gari, mwingine kwa gari ya ng'ombe, unamuuzia.
Shilingi ngapi labda gari ya ng'ombe na gari?
Gari ya ng'ombe ninauza 20,000, 25,000.
Mbona kama ndogo alafu kazi naiona kama kubwa sana?
Ndio anatunyonya wenyewe wanakuja kununua. Unaweza ukamwambia mimi na anakukuta sasa kazi unaoifanya, lakini ndio hivyo anajitetea yeye mwenyewe.
Labda kwa nini umeamua kufanya kazi hii?
Ndio hamna kazi ya kufanya.
Sasa unadhani wanawake wenzako sasa kupitia kazi yako hii ya ujasiriamali una kipi cha kuwashauri?
Ndio nashauri bora afanye kazi hii, hata kama serikali inakataza tusifanye, basi watu angalie kitu cha kufanya. Hatuna na sawa mama huko nyumbani.
Kwa hiyo sasa hivi serikali imepiga marufuku
Bado mpiga marufuku.
kikuto kama hivi.
Sijui wenyewe wanafanya vipi, lakini ndo tumesikia tu juu juu kwamba hamna kazi tena hii ya kuchimba mawe wala kugonga kokoto.
Uliipokeaje taarifa hii?
Nilisikitika sana sana, maana hata sijui tungefanya kazi gani. Ndo hauna kazi, namtegemea mwanamume. Mwanamume wenyewe ndo kama hivyo, kila siku atakupa kila kitu, siku nyingine anakuwa hana, najitegemea mwenyewe. Sasa
Wito wako sasa kwa serikali ni upi juu ya swala hili?
mimi naambia tuangalie kama ni ajira basi watupe. Au watupe kitu kingine, si kwamba kwa kutukataza tusigonge kokoto.
Wakati
Itakuwa ngumu.
Sio wa shamba.
Kwa mfano sasa limekataza, unadhani issue gani tena nyingine unaweza ukajishughulisha nayo tofauti na hiyo?
Unaweza ukafikiria ukapata chochote kile cha kujishughulisha.
Mawe kama hayo unakuwa unachukua muda gani kujaza kama hivi?
Muda unaweza ukachukua hata mwezi mzima.
Mwezi mzima. Unatafuta 20,000 tu au?
20 tu hiyo. 20,000 tu hiyo. Kazi ngumu sana
Kwa siku unaweza ukaweka kiasi gani?
kwa siku ya vipi?
Yaani kwa siku kupiga mawe haya unaweza kwa kiasi gani
Kama nitakaa hapa, kama nitayapata mawe malaini malaini, naweza nikavunja gari ya ng'ombe zima.
Gari ya ng'ombe zima kwa siku moja. Hapo hujanyanyuka kuwapikia watoto wala
Hapo, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Na unaweza vipi sasa kumeneji kufanya shughuli hii na kati una familia?
Unagonga alafu unaacha unaenda kupika. Ukimaliza kupika naekea baba watoto, namwekea na watoto wako nakaa tena.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.